Naam, hizi ni ripoti za Ayo TV kutokea Magomeni, Kagera, huku kilichotuleta ni juu ya kisa cha kutokea kwa vifo viwili, kwa maana dada na kaka. Inasemekana kwamba dada ni alikuwa mfanyakazi wa ndani na kaka ni mtoto wa mama mwenye nyumba, tukio ambalo limetokea majira ya asubuhi, na inaelezwa kwamba mengi yametokea, ikiwemo tetesi za kwamba jamaa huyu alitaka pengine kumbaka huyo binti ambaye ni marehemu, na baadaye baada ya kutokea kwa kisa iko cha mauaji ambacho kijana alifahamika kwa jina la Eric kudaiwa kumshambulia na kumsababishia kifo dada huyo ambaye ni wakazi anafahamika kwa jina la Anna, na baadaye ikaelezwa kwamba alimpeleka katika tundu la choo kwa ajili ya kumdumbukiza humo, mwili wake ukaingia nusu na miguu kubaki nje. Watu ama wananchi wenye hasira kali na wao hawakuwa mbali, inaelezwa wakamshambulia kijana Eric na yeye akafariki dunia. Tumefika nyumbani ambapo tukio hilo limetokea kwa ajili ya kuzungumza na mama mzazi wa marehemu Eric ambaye pia anamuita marehemu Anna mtoto wake, sambamba na majirani wa maeneo hayo. Atueleze juu ya mwenendo wa tabia za Eric hapo awali zilikuwaje na juu ya mwenendo wa tabia za Anna.
Mimi kwa kweli asubuhi nimeamka saa 11:30. Nikamwamsha nikamwambia naondoka. Waga naendaga sokoni asubuhi mabibo. Nilipoondoka nikamwambia anachukua simu kanichajie nyumba ya pili hapo. Nani yangu chaji yangu haifanye kazi.
Hana ndo nani?
Ana mtoto wangu anaitwa Anastasia. Mwanangu Ana. Nikamwambia nenda kanichajie simu nyumba ya pili hapo. Akaniambia sawa. Nikamwambia mimi naondoka, rudisha mlango sawa. Wakati nimemaliza kuongea naye na mtoto wangu hapo anaitwa Emilia, nikaamka. Alipoona nimewasha taa hapo aliamka. Alipoamka kasimama hapo, kuna suruali, shati hana. Kafungua geti, kafungulia geti la nyuma kule, nikaondoka. Kilichoondoka huko nyuma mimi sikielewi kilichoendelea. Nikaenda zangu kule sokoni, nikarudi, nikafika Mwembe Chai pale, nikaanza kumenya ndizi zangu kwa nyama na waga napikaga kitafunio cha asubuhi mitori au supu. Basi napika lakini moyo unanuma, roho inanuma, sina amani. Kasema kwani sina amani, ninakosa gani au nini? Nikaondoka nikaenda kutafuta soda yani. Nikaja nikaweka maji, nikanywa nusu, nusu nikaiweka. Basi nimemaliza kupika, nikaweka mtori wangu kwenye chupa. Akaja mtu, nikamwambia kina dada pale, kwa pale yuko ngoza, jamani, Agnes sasa saa ngapi? Anambia masaa ni, mbona unalipuka tu? Mbona sijamuona Ana? Kulikoni?
Na mara nyingi Hana huwa anakuja ofisini kwako asubuhi.
Saa 2.
Saa 2 anakuja.
Anazunguka nyumba hizi, nyumba tatu hivi, anachukua chupa zile za chai, anakuja kuchukua mitori, anawaletea, anarudi. Alafu na mwingine anamletea huyu alifanyia tukio. Nikawa amani sina. Nilipokuwa amani sina, mara dadangu kaja. Tuna mgonjwa yuko Muhimbili hapo, Mwananyamala hapo. Kamaliza miezi kama mitatu Mwananyamala, sasa hivi yuko Muhimbili ana mwezi. Tunajadili jinsi ya kwenda kumalizia hela kidogo ya kulipia. Kaniambia dada, nimekuja mbona napiga simu yako sipati? Nikamwambia simu nimeachia na nyumbani, akanichajie. Basi. Lakini kaambia njoo tuongee basi. Nikamwambia mimi sisikii vizuri bwana. Ngoja niende nikamtafuta nangu, mimi sijielewi mpaka sasa najiona kama nimechanganyikiwa. Kaingia, nikatoka nikamwacha pale. Dada njoo basi, nikampush pale nikamwambia niache. Na nguvu za ajabu, na moyo unaniuma, roho ina kama pressure imepanda sijielewi. Nakuja barabarani nakimbia. Watu wengine waliona wakasema huyu kafiwa na kaka yake. Sababu kaka kalaza hospitali sana. Nafika hapo sasa mtaa Kibamba hapo, nikawasalimia, nikateremka hapo bondeni chap. Nikapita nyumba ya kwanza hapo kwa bahati. Bahati. Mmenioniana. Kaniambia sisi tunamtafuta, chupa hizo kwa hapa na madishi atubebee mtori. Kaambia na sijamuona, na sio kawaida yake. Yuko wapi ana? Wakaniambia kwa nini? Nikamwambia roho inaniuma sana. Roho inaniuma, sijui kwa nini roho inaniuma kiasi hichi. Nikaja nyumba ya pili hapo. Nikamwambia Bahati, hebu twende. Hana kala mpaka hizi hapana. Anaumwa hapana, simu haipatikani hapana. Kuja nyumba ya pili hapo. Nikamwambia nyie. Nikamwambia mama Shadadi, hujambo sijambo. Ana umenionea yuko wapi? Hatujamuona. Nikamwambia mjamuona kati ana lazima akachote maji asubuhi.
Ya kufanya usafi na anapita hapa mbele yenu. Sema leo Ana hatujamuona leo. Nikamwambia hapana. Amekaa na mamake pale. Nikarudi ngaita Eric. Kuna jina namuita Eric, jina la utani. Zaidi ya mara 4 mara 5 kaitika. Fungua mlango.
Eric ndio mtoto ambao ulimwacha naye asubuhi na wakati
Fungua mlango. Kafunga mageti yote kila kitu. Anaenda anarudi, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Mara wakasema kafungua huku majirani, mara kafungua huku, mara kafungua huku. Mwisho akamwambia anafungua huku. Nikafunga pap, nikaingia hapo. Alipoona nimeingia mwenyewe tap. Naye pale pale kabakia nyuma yangu. Alipobakia nyuma yangu, mimi nikaja krr, chumba hichi hapa kuja. Kuangalia pale Ana anapolala. Hamna shuka, pana alama ya damu. Nipe Ana, nipe Ana. Majirani akasema, nilimwambia umemuua Ana. Yuko wapi Ana? Kwa sababu ni panic. Sasa katika kupaniki kwangu akakimbilia kwenda kufunga mlango ule. Anafunga ule mlango, tunasukumana. Kwani unafunga mlango, acha majirani waingie? Hakuna. Anazuia mlango na kukusana. Kanishikia kisu. Chuma kisu alikuwa amekiweka hapa. Anataka kutoboa nacho hapa, nikakikwepa hivi, nikamsukuma kule. Tukawa tunasukumana kama mara mbili mara tatu. Tukaja cha tatu kaja kunitoboa hapa kwenye ziwa. Kanitoboa kwenye ziwa. Kutoka kwenye ziwa damu watoka, na damu zinateremka huko, zinateremka huko, mama kwa ikashakuumiza na kisu. Mimi sikukisikia kile kisu. Nimekuja kusikia maumivu baadaye. Basi kilichotokea pale, karudi ndani. Kafunga milango yote kwa makomeo. Hapo funga makomeo. Nikamwambia Eric, ninachotaka nimuone Ana. Kama umemuua na wewe lazima utamfuata. Namtaka Ana, mimi ninachotaka namtaka Ana. Sikuelewi. Mimi ninachomwambia kabisa halali. Basi akaja kavunja vunja vitu vingi humu ndani, kavunja vunja, nasikia pasu pasu. Habishana na mama mmoja hapo, anambia na wewe mama wewe unanifuatia fuatia wewe. Mimi kifo changu kitakuwa cha, sio amesema cha
Atakufa kifo cha, atakufa shujaa.
atakufa kifo cha ushujaa. Wanabishana naye hapo. Yule mama ni mjumbe, wanabishana bishana naye hapo. Basi mara katoka kanifuata pale. Ananiambia ingia ndani. Ingia ndani tukamalizane. Nanyosha kidole, nikamwambia niingie ndani wapi? Ingia ndani tukamalizane. Ananifuata na kisu. Ingia ndani tukamalizane huko ndani. Tunamtaka wanako. Ingia ndani tukamalizane. Vijana akamwambia usimshikie mama kisu, tutakuchinja sasa hivi. Ndio vijana akachukua sasa fimbo, wanaanza kuingiza kwenye hizo nani hapo hizo vyuma, wanaambia tutakupiga hapa sasa hivi. Ndio pale kaingia ndani kufunga mlango, ndio anza kubishana nao. Ikawa ile kufuli wamevunja, nikatoka zangu nje, nikaenda kukaa nyumba ya pili hapo, watu wakanipeleka nyumba ya pili hapo. Kaka pale nilikuwa na pressure yangu imetibuka. Baada ya kukaa pale, baadaye ndio nikatoka hapo nikaenda hospitali. Kwa hiyo mengine
Baadaye wakavunja nyumba, wakaingia ndani, wakaanza kumpiga
wakaingia ndani, wameingia ndani, wameingia ndani, mimi sipo. Nimeshapelekwa kule juu kule, wanavyompiga mimi sipo, mpaka anazimia mimi sipo. Sina hata fahamu wala sijui. Nakuja kupata taarifa kwamba naye kafa. Akasema ni kifo alichokitaka mwenyewe. Ni kifo alichokitaka mwenyewe, kwa sababu ukiua nao utauawa. Hata Biblia imeandika. Kwa hiyo ndio hapo mimi sasa zaidi ana mpaka sasa sijamuona na sijui yuko wapi.
Ana si
Mimi nilisikia tu anasema huyu anapandishwa huko juu, lakini mimi machoni sijamuona zaidi ya kumuona ile saa 11:30. Sijawasiliana tena na Ana. Kwa hiyo siku kinachoendelea tena. Ndio nimekuja kupata taarifa kwamba yuko mochwari na yule naye kafa. Basi.
Kwa kuja kusikia Ana amefariki na huyo mtoto wako mwingine kafariki.
Na yule kafa. Amefariki.
Okay. Na Ana ulimsikia umemkuta wapi?
Wamesema amekuta shimoni kuna huko uwani, na nilikuwa na mashimo mawili ya choo. Ile moja nikaliziba muda. Nilivyoziba nikapasa kafia. Nikasema tukawa tunaweka madumu ya maji na ndoo za maji kama bafu. Tukawa tunatumia choo hiki kimoja. Sababu ndani tuko wachache. Umeshaona? Basi tukawa tunatumia choo hichi kimoja. Sasa kile choo ndio pale palivyokuwa na ile pale ndio pale ameenda kutoboa, ndio kwa amemshusha Ana. Ndio kwa alivyomshusha Ana ninavyoambiwa mimi, lakini mimi Ana sijamuona. Ngasikia juu kaeka sijui magodoro, kuna godoro kachana chana, lakini mimi sikwenda kuangalia hata alivyobebwa, mimi nilikuwa sina ufahamu wa kumuona, akabebwa akaelekewa.
Labda Labda mtoto wako alikuwa mtoto wako ni Eriki.
Ndio.
Na huyu Ana alikuwa ni mtoto
Huyo Ana ni mwanangu. Huyu mwanangu Ana, tuseme Ana huyu nilikuwa na mvulana wangu wa kazi kipindi cha nyuma. Yule mvulana kaniambia mama, nilikuwa na simu kama grocery. Kaniambia mama, nimepata kazi ya daladala. Akamchukaenda zake Ubungo, wakati ndio Ubungo inaanza. Alipofika Ubungo kakuta Ana yuko stendi pale. Kumbe kuna mtu alimchukua huko Mwanza siku nyingi. Walimchukua ana siku ya 4. Yule mtu alivyompelekea kama mfanyakazi, akamuona kama ni langra na ni bado mtoto mdogo na hawezi kufanya kazi. Walichokifanya, walimchukua wakaja akamtelekeza pale kituo, alimpatia kwenye kule kwa yule mtu alilala siku moja. Wakampatia aje kumwambia kaa hapa kwenye benchi tunarudi. Ndio kakaa pale kituoni, akaa analala sasa kwenye daladala. Madaladala yale azunguka stendi ya mkoa, analala huko. Asiku ya kijana alivyoenda akamkuta, akasema leo, akamwambia huyu tuna mboga inakaa huku ina siku ya 5. Huyu mtoto kuna watu walikuja akamtelekeza hapo. Ana siku ya 5 analala huko. Hana yana huyu huko. Mara huko. Anambia mama kuna mtoto yuko hapa kama miaka 8. Lakini kwa jinsi imekaa na huyo mama, huyu mtoto unaweza kukaa naye. Ngambia aka. Kaniambia huyu mtoto mama ni langra, nakuletea mama mtoto huyu utakaa naye. Kweli akampakia akamleta. Ana kumwambia kaa hapo kwenye kiti, anakaa chini. Si umbo lile ile fupi niona kama miaka 8 si ni mkubwa. Amenielewa mpaka hapo. Anakaa chini. Ana tukamchukua. Shule umeenda hamna. Tukampeleka pale Liliani. Kasoma hapo kama miaka 3 Liliani. Ili kusudi ajue kusoma Kiingereza, ajue kusoma message, hata kupiga simu. Shida yetu ilikuwa ndio hiyo. Ana tukakaa naye kipindi kile kama mwezi wa pili. Kwanza tukaripoti serikali ya mitaa. Alikuwa kipindi kile tukaripoti. Baada ya kuripoti tukakaa na Ana kama mwezi wa pili, Ana kaumwa sana tumbo. Ile tumbo kajaa. Kwanza alipeleka kama akaambia Ana sijui utumbo jisokota. Mara akaambia huyu mtoto kwanza siku ya kwanza, siku ya pili akaambiwa apelekwe, wakasema mtoto mpeleke Mwananyamala. Ilikuwa siku ya Ijumaa, Mwananyamala akupelekwa. Jumamosi mimi niko Moshi, nikapigiwa simu usiku, Ana tumbo linamuuma, kazidiwa, hali mbaya, wakambeba akampeleka Mwananyamala, mara Mwananyamala Muhimbili. Kapata operation ya tumbo. Sio alikata utumbo kama sikosei. Alikata utumbo. Baada ya kukata utumbo kule Ana nikaambiwa huyu mama mtoto alivyojielezea usimpe kazi yote. Nikamwambia sasa, nikamwambia pale madaktari, mtoto kama utampa kazi gani? Nikamwambia mtoto kama huyu na watoto mle ndani hawa, nimewaambia hawa, huyu ni mdogo wao, wakae naye wamwangalie, kwa sababu kwanza mwenyewe ashaniambia hana mama hana baba, ni mtoto yatima, hana. Ngambia ndugu hamna. Tukakaa naye kama miaka 3 4, kapata akili, nikampakia kaenda Mwanza. Tukamfanyia vitu vingi sana. Akaniambia kuna bibi kule Mwanza, bibi yangu wa pili kwa mama. Kaenda Mwanza, kufika Mwanza kule kakaa, wakanishukuru, tunajua Ana kashakufa siku nyingi, huyu Ana ameshakufa muda mwingi, kwa hiyo tunakushukuru mama, sio na nini, tunasikia una mguu wako mbovu, tutakuletea dawa, imepanda imeshuka. Haya, alienda kwa disia kidonda changu cha miguu. Haya, nimekaa mwaka, Ana kurudi. Mwaka wa pili akurudi, mwaka wa tatu akurudi, mwaka wa nne Ana huyo anaingia. Kwanza Ana kapiga simu, mama niko Bukoba huku nafanya kazi. Ngambia Ana umetusahau. Kaambia mama niko Bukoba nafanya kazi kwa mwalimu mmoja, nalipwa 20,000. Na hiyo kazi nafanya, mshahara anachukua bibi. Mimi sipewi hata 100. Tukamwambia sasa Ana, kubaliana nayo, si uko kwenu na ndugu zako hapo. Ambia hapana. Bibi ananiambia ataniua kama alivyomuua mama yangu. Kaniambia mama, kwani unasumbuka na mimi? Hivi nikuulize mama yangu, umenilea toka nikiwa mdogo na mpaka sasa hivi. Kwanza unasababisha na konda toka umeanza kuniambia naenda Mwanza, naenda Mwanza. Ndio maana hata nimepungua. Wewe unaniambia kwa nini nimekonda? Nilikuwa sikwambii. Wewe ndio unanikumbushia nyumbani kila saa, ndio maana mimi nimekuambia basi kwamba hutaji kwenda tena nyumbani. Basi nikasema mimi siendi nyumbani.
Kamuita mama mmoja, mama Hamisi, mwambia unamsikia? Kaniambia huyu mama kaniambia kwa sisi tunavyomsikia anasema hana ndugu. Na angekuwa na ndugu siku zote tunamwambia nenda nyumbani na unampakia aondoke, kakataa. Na ushamwambia basi nikupangie chumba angalau uanze maisha, nikupe kitanda, nikupe vyombo, uanze maisha. Kasema hapana, atakaa kwako mpaka aolewe na mahari yako utakula wewe, na wewe ndio utakaa naye, ndio mama yake aliyekuteua. Na jina kabadilisha, anaitwa Anastasia Kwai. Jina la babake kalikata kwanza, simjui mimi, naambiwa tu jina ambalo silijui. Basi ndio mpaka mauti. Mwezi wa 12 ngambia basi kale sikukuu nyumbani, kakataa. Mwezi wa kwanza kaambia mama, unavyonilazimisha usinilazimishe, unaweza ukanipakia nikafika hapo nikajeuza, ukaniona umepoteza hela yako, mimi niache. Basi ndio tukawa tunaishi, mwanangu naishi naye kama ni mwanangu, kila mtu, hamna mtu asijua kwamba ni mwanangu. Na hata kama nikitaka kalia mchango wa harusi mtu naondoka na Ana, ndio mume wangu amefariki siku nyingi, ndio naondoka naye kila sehemu. Hata kama kuna sare ya imekatwa pale dira, inakata lake na langu. Kama yeye simkati basi na mimi sikati, sababu ndio nimebakia naye nyumba hii, yule ndio mwanangu.
Miaka 12 na zaidi.
Ndio naishi naye, ndio namjua nikiumwa hapo na ndio Basi kwa hiyo ndio kilichobakia, ndio nashukuru Mungu. Kwa hiyo kazi ya Mungu imetendeka, lakini Ana ananiuma.
Kuliko mtoto wako.
Aisee, Ana nampenda sana.
Yaani hata mtoto wako anakimbia.
Huyo kataka kifo chake mwenyewe. Na nilisema aliyeua kwa upango na auawe. Kwa kweli nilisema, kanambia mama useme hivyo. Na nililosema ndilo lile limetokea. Nikamwambia kama umemuua Ana basi na wewe upotee.
Walikuwa labda na tatizo lolote mtoto wako huyu?
Mwanangu sometime anachukua hizi bangi anavuta. Sometime bangi hizi anachukua anavuta. Tumeshagombana sana kuhusu bangi. Shampeleka hapo kituoni sana Magomeni, shampeleka Mburahati kwa ajili ya bangi. Akawa mabati yangu ya chooni kalinifumulia yote huko. Choo kikawa hakina mabati, mabanda wala yuko na pangaji alifumua yale mabati.
Alipeleka wapi?
Anachukua kagawa, mengine anaundaunda, mengine anakuuza, sio anakuuza hata anapeleka. Lakini huduma zote hapa nyumbani wanapata. Lakini ndio hivyo.
Okay, so Ana amefariki akiwa na umri gani?
Ana pale akosi miaka 28.
28.
Akosi miaka 28 kwa sababu ana miaka yake alituongopea. Umeelewa? Kwamba ana miaka 8. Umeelewa? Lakini Ana ni mfupi. Amisho, Ana ni mfupi na ana umri. Lakini sasa tunamuona anavyoenda kwenda miaka aliyokuwa nayo sisi tunamuona michache kidogo, namuona ile sura unaona mtu ni mtu mzima.
Okay, na mwanao huyu alikuwa na umri gani?
Huyu mvulana wangu miaka 33. Nimemzaa 90 mwezi wa 5.
Na kulikuwa na matatizo yote labda kugombana gombana kati yao?
Na shetani kaingia. Na jana juzi kaniambia nimemiss mama yangu sana. Ana ngambia nimemiss mamako marehemu. Ngambia basi kamuombee misa. Na kila siku ananiambia hapo kuna bundi anamfuata kila siku, bundi anamlilia machozi hapo. Karibu mwezi mzima. Mara tukasema ile bundi kuna mtu alifariki hapo Andrea, tukasema basi labda kwa ajili ya huyo hapo. He, juzi kaniambia yule bundi tena karudi mama. Kila kosa anaangalia kwetu kule. Kila saa anaangalia kwetu kule. Alafu nikimwangalia ananitolea machozi. Nikamwambia na wewe bundi unamwona mwenyewe tu huyo bundi. Wewe ana ukoje wewe? Mama mimi sina kwambia. Nikaachana naye. Lakini hiyo bundi kaambia watu wote kubonde. Sio mimi peke yangu.
Kwa majina naitwa Almasi Yahya Ibrahimu, ni mkazi wa Magomeni hapa Mwembe Chai, mtaa Kagera. Ni eneo ambalo hili la mtaani kwetu huku, ni eneo yani, ni tukio la kusikitisha sana ambalo limetokea asubuhi ya tarehe 4 leo. Yani baada kwanza kabla, yani mimi ni mfanya biashara ndogo ndogo, wanatoka alfajiri sana. Kwa hiyo nilirudi kama kiasi cha saa 4 asubuhi na kuona taharuki ya watu ile sasa, bwana huku kuna mauaji yametokea. Mauaji ya vipi? Kwamba Eric kamuua Ana. Kamuua Ana vipi? Inabidi mimi mwenyewe nitoke niende eneo la tukio. Nikakuta kweli watu wengi, na yeye mwenyewe kajifungia ndani, mlango mkubwa ule kaufunga kwa ndani, na mlango wa uani nao kaufunga kwa ndani. Kachukua kabati yani kachukua kabati lile sasa kaliweka nyuma ya mlango. Umeona? Na maana sasa raia ambao walikuwa pale sasa wanataka kuvunja ule mlango ili waingie ndani. Watu ni wengi walikuwa.
Kwa hiyo katika ikaeka uvunja vunja vunja, na yeye yule alikuwa ndani sasa, na maana yeye mwenyewe kashamaki. Umeona kwamba ni yeye mwenyewe anaweza kumzuru mtu yoyote kutokana na akili zake sio nzuri. Umeona? Kweli umefanikiwa, umevunja mlango, umeingia mpaka ndani. Kuingia mpaka ndani ndio hivyo, tuna raia tena, kila mtu anakuwa na maamuzi yake ya ajabu ya mkononi na baada na hasira. Na chengine kinachoumiza zaidi, yani baada ya kufanya hilo tukio akamchukua yule marehemu tena kwenda kumtumbukiza kwenye chemba ile ya choo. Sasa ile chemba nayo sio ndefu sana, nyumba hizi za mabondeni. Na maana ile chemba sasa yule kaingia nusu, yani kiwiliwili kile kuanzia kichwani mpaka kwenye kiuno ndo kaingia. Miguu ikawa imebaki nje. Umeona? Kwa hiyo mpaka maaskari ile ndio wanakuja, raia wakashamzuru yule mfanya tukio, maaskari wakamchukua. Baada ya hapo ndio tumeanza kusikia habari na yule naye amefariki. Lakini kwamba inahuzunisha na inasikitisha sana, kwa sababu yani kutoa oni tu watu ambao tunaishi nao, tukishaona tu wanapata effect ya akili, ni kusema afya ya akili iko sio vizuri, inatakiwa mtu uchukue hatua, yani kumpeleka katika hospitali ambazo zinahusiana na hayo mambo, sio kukaa naye mtu kama huyo nyumba moja. Maana wenyewe washabaki watu watatu, yule mdada ambaye marehemu na huyo ambaye alifanya hilo tukio na mama yao, na wengine waliokuwepo ndugu zake, na maana wao waliondoka kutokana na yule ndugu yao tayari akili sio nzuri na matukio yake anayofanya.
Okay.
Yaani Eric kwa background ambayo mimi namjua, maana hao walihamia hapa kama mwaka 2002 walihamia hapa. Sisi tukiwepo kipindi hiko kama oni umri wetu hatupishani nao sana, hatupishani naye sana. Alikuwa fundi, yani alipelekwa kwenye gereji, na wanafanya kazi gereji huko, umeona. Baadaye akapotea akaenda kwao huko Moshi. Kurudi sasa hiyo, baada ya kurudi hiyo Moshi akarudi hapa kama kwenye 2000 na kitu kama na 14 au 13 ndo karudi katika hali sasa, yani kashakuwa kama mwendawazimu, anatembea mara na panga, mara anatembea na lungu. Lakini alikuwa ni kijana ambaye yani yuko sawa. Sasa alipokwenda na kurudi akawa anafanya matukio ya ajabu. Mama yake mwenyewe anamletea mpaka defender, anamchukua anampeleka polisi, akienda polisi anaachiwa, anarudishwa. Yani ilikuwa zahama, anapaua mabati, anaenda anauza vitanda, anatoa ndani, anafungua, anaenda anauza masufuria. Yani ilikuwa ni mama ndo kama mama tu, yani ana uchungu na mwanae, akabidi tu akae naye tu mtoto wake. Lakini ilikuwa hali yake sio nzuri ya kukaa katika jamii ambayo ya watu ambao sasa wale ambao wanajielewa. Umeona? Na ilikuwa sababu huyo mdada marehemu huyo ambaye anaitwa Anna, kwa ninavyojua mimi first alivyokuja mwanzoni alikuwa ni kama ni mfanyakazi wa ndani. Umeona? Day for the day akaondokaje, akarudi tena. Baada ya kurudi tena anakaa pale kama yani anakaa kama tunasema ni kama yani yule mama kanamchukulia kama mwanae sasa. Wakawa wanakaa wote. Kwa hiyo yani masuala ya yani yule mama yeye ana kama grocery anauza mtori asubuhi nini supu supu, anamtuma yule mtoto wa kike anampelekea chai yule mwanae. Umeona? Mchana chakula anampelekea. Kwa hiyo kukawa na vitu vingi tu ambavyo matukio hata yule binti mwenyewe akanalalamikaga sana, yani kwa majirani, bwana yule ananisumbua, anataka kunibaka. Yani vitu vingi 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 ambavyo watu wanashindwa kuvielezea, na tusipovielezea kiukweli kwenye jamii hivyo vitu vipo na vinajirudia, na kama kuna sehemu una matatizo kama hayo, watu wakae tahadhari, kwa sababu ni hatari.
Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna taarifa kwamba kwa majirani kwamba alikuwa anataka kumbaka.
Yani sisi tunajua hivyo, umeona, anataka kumbaka sababu yule ni yeye ni akili zake mbovu, lakini ni mwanaume rijali, umeona.
Alikuwa anataka kumbaka.
Kwa hiyo lazima hivyo vitu kuna muda anakuwa vinamfika, na tunasikia na tunaviona kwamba mwandazimu kamkamata mtu, kamkamata msichana, kambaka, kamkamata mtoto mdogo kambaka. Hivyo vitu tunavisikia na vipo kwenye jamii. Kwa hiyo tusivifumbie macho sisi kama sisi ambao raia wenyewe ambao tunakaa navyo hivyo vitu, tunafanya kama secret ambao hatutaki kuvitoa kwenye jamii ambao wengine havijawakuta. Hilo swala lipo na masuala yapo, Na kama yani hivyo vitu kama serikali ianzie kwenye serikali za mitaa au za kijiji, kwamba watu wa design hiyo wasakwe,